Ya ibn Adam, anta alana mahmul litudau fi khashabati rahil. Tafakari inafika sasa, unabebwa ili uwekwe katika gari la safari yako, gari ambalo halihitaji mafuta, halihitaji matairi, halihitaji utoe nauli, la bure kabisa. Ni gari ambalo linabebwa, linaongozwa na watu. Mahmulu litudau fi khashabati rahil, wa indama tudau fi khashabati rahil tunadi, utapowekwa katika chombo hicho cha safari, kwa maana ya jeneza lako, utapiga kelele ukinadi katika namna ya hali, matamshi ya hali na si yenye kusikika. Utasema nini? Ya ahli, ya abnai, la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'bat bi, la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'ibat bi, laqad jama'tu al-mala min al-halali wal-harami wa taraktuhu tastamti'una bikum wa sawfa us'al anhu wahdi amama Allah yawm al-qiyamah. Utakapowekwa ndipo utasema, enyi ahali zangu, enyi watoto wangu, isikudanganyeni, isikupumbazeni dunia kama ilivyonipumbaza mimi. Hakika mimi nilikusanya mali kwa njia za halali na za haramu, lakini mali hizo nimekuacheni nyinyi mkistarehe nazo. Taraktuhu lakum tastamti'una bihi, nimekuacheni nyinyi ndiyo mnastarehe nazo. Wasausalu anhu wahdi amama Allah yawm alqiyama, lakini atakayeulizwa ni mimi peke yangu siku ya Kiyama mbele ya mahakama ya Allah mtukufu. Haya ni maneno ya majuto kwa wale ambao wamezuia zaka, kwa wale ambao hawatoi sadaka na mali zao wanazitumia katika maasia. Maneno haya ni maneno ya majuto, lakini majuto tena hayatokuwa na manufaa. Ma gharraka bi rabbikal karim